Mzee wa Utopolo, Biashara walifanya biashara asubuhi tu, lakini baadaye chuma uleti akaja, wamejikuta biashara jioni mambo yamekuwa sio mambo.
Yeah.
Wewe unasemaje?
Unajua kama unavyoniona mimi kwetu Iringa, Iringa inasifika kwa kulima nyanya. Baada ya hapo zile nyanya huwaga zina mafuso yale. Ukitaka uamini kwamba biashara ya nyanya sio biashara tena, nenda kakae kuanzia Chalinze pale mida saa 9, saa 9, saa 8, uone ni jinsi gani fuso zinapokimbiza zile biashara kupeleka sokoni, kwamba nikichelewa tu zile nyanya zisipouzika zinaoza. Kwa hiyo huyu biashara sasa akataka janiuzie biashara yake ya nyanya, nyanya salu mbovu. Sasa mimi mwananchi nataka biashara iliyokuwa nzuri, iliyokuwa safi, na mimi niweze nikapate faida. Nikamwambia bwana mdogo, mimi unapoona ni mfanya biashara, usinione mimi kuniuzia manyanyasalu mabovu. Mimi si haya manyanyasalu ya kwako mimi sinunui. Unaona nimemrudishia manyanyasalu yake. Mwisho wa siku sasa amekwenda nao mabiashara, mimi hawezi kuniuzia nyanyasalu. Na yule bwana mdogo namuonya, kwa sababu huwezi kwenda polini na kijinga cha moto unasema unaenda kutafuta asali, alafu mwisho wa siku unafika kwenye mzinga wa nyuki unaenda kuchokonua na ule moto kijinga kile.
Ukiwa na maana gani mzee wa Utopolo kusema hivyo?
Yaani biashara hao walichokuja kule kwetu Iringa, huwaga tunakwenda kupakua asali kwenye misitu. Sasa huyu alichokifanya ni kwenda na jinga lile nofuka moshi lile alitoki moto. Unaona bana? Mwisho wa siku amekuja kutia moto kwenye mzinga wa nyuki, alafu mwisho wa siku wale nyuki alivyotimuka sasa. Kumbe mbio zenyewe maskini hana kiwete, mwisho wa siku kang'atwa. Kwa mimi sasa hivi usinizungumzie kuhusu kushindana na biashara, usinizungumzie kushindana sijui na Azamu, Simba, Simbilisi. Mimi sasa hivi niletee kuanzia Arsenal, Manchester, Arsenal. Ndio na kucheza nao kwa sababu
Kwa hiyo kosa lao biashara ni kwamba walitangulia kuwafunga.
na ndio maana nimekwambia kwamba ukichokoza mzinga wa nyuki uwe na mbio za kukimbia, ila kama huna mbio mwisho wa siku utatoka manungu. Kwa hiyo biashara sasa alichokifanya yeye ni kupiga mzinga wa nyuki mawe, alafu mwisho wa siku mbio zenyewe hana. Kwa hiyo kilichofuata pale ni kung'atwa tu, ndugu yangu.
Unasema penalty mmeitafuta kwa nguvu kweli kweli, mkaanza kujiangusha kufanya hivi, yani mambo mpaka akawa hivyo.
Ipi? Sisi tunacheza mpira, wakampa kampa tena, imo kampa kampa kule, imo Fiston Mayele Bangala, Fiston na Kaifeito. Sisi hatuchezi mpira kugongana gongana, mpira unachezwa chini. Inakuwaje wewe uende pira lote lile kweli ukalikose pira lote uende ukacheze kwenye miguu ya watu, kwenye nyama za watu? Kwa hiyo mimi nikaambia watu nilikokuwa nimekaa jukwani kwamba hao kwa mpira wanaocheza wa masumbwi, pale inapatikana penalti. Sasa hivi naondoka na pointi 3, watu wakabisha, sijamaliza hata kauli. Wameenda wamemfyeka mchezaji wa watu, kwa sababu kwanza kitaalamu, yani unaweza ukamvunja mchezaji alafu mwisho wa siku ile inaitwa ni hatari kwa afya ya mwenzio. Mwisho wa siku imepatikana penalti, daka hiyo mama golikipa alivyoichungulia akaona kwa mishuti anaopiga Saido, nikidaka mimi nitakufa na familia na wazazi mimi. Mwisho wa siku unaona himo tunatoka wananchi tunashangilia. Kwa mtoto wake napi? Sisi hatuwezi kushindana na watoto wadogo. Sisi sio size yetu ndugu yangu.
Kwa huu mchezo wa leo unaupa jina gani performance na matokeo?
Nimekwambia huu mpira uliopigwa leo, maana wale bwana mdogo wale, yani zile mipira ambayo ilikuwa inapigwa ile mirefu ile, yani angekuwepo sasa yule marehemu Larsen Peace alipo, alikuwa anaitwa Mwalimu Kashasha, ile mipira ilikuwa inakutana alafu anaituliza yule beki wetu Bangala we. Zile zinaitwa, mwalimu alikuwa anaita zinaitwa blockbuster. Unaona bana? Kwa mipira ya leo ilikuwa inapigwa zile one missile ndefu ndefu, lakini zilikuwa zinatulizwa na Bangala. Kwa Kiingereza zinaitwa blockbuster. Unaona bana? Kwa mimi nimekwambia Yanga hii 21 22, ndugu yangu, tusipobeba ubingwa mwaka huu nenda Iringa kulima.
Mna michezo mingi sana ujue, baada ya hapa mtakutana na Dodoma Jiji. Unahisi utakuwa mchezo namna gani?
Jamani, tumecheza na Azamu Muzakoni ambao walikuwa wanasema na kikosi bora. Mwisho wa siku Azamu nimemkanda mbili hapa. Wakasema kwamba tutakuja kuonana na hawa Simbilisi. Simbilisi jamani, nimemgaragaza hapa. Ametoka na shangilia sala na siku wamelizima gala na shangilia hapa. Wanatoka na shangilia sare. Wakasema utaenda kukutana na Mwanajela. Nikamwambia jamani, siku zote huyu bwana Jela na mfungo hana utofauti, mvua ikinyesha naye mwenyewe anakaa kwenye mvua, jua likiwaka naye mwenyewe anawakiwa kwenye jua. Kwa huyo mfungwa, mimi mwananchi najiandaa na sikukuu yangu ya Krismasi mwaka mpya, aniweki korokoroni huyu, mtaona wenyewe baba kule. Wakajifanya eti wanatufunga na pingu mbovu, pingu tukaikata. Unaona bana? Mwisho wa siku nyuki wale nimewaamsha na kwambia wameng'atwa bwana jela katika jela lao. Hawana hamu kwa sasa hivi wakunizuia mimi mwaka huu. Simuoni mimi ningeona sasa hivi kwanza kwa goli hili la Saido, yani la Mayele.
TFF naomba kuanzia kesho kutwa au kesho watangaze mchezaji bora na goli linalopatikana Old Trafford kule Bernabeu Marekani. Ampe huyu nani Mayele, maana mgoli ule ndugu yangu atikisa. Yeye ni magoli yanapatikana Bernabeu, Old Trafford. Ukija huku Yanga ndio yanapatikana huku kwa Yanga, na katika wachezaji inapatikana si kwa mwingine ni Fiston Mayele.
Sawa mzee Utopolo, leo umependeza sana nikikuangalia juu mpaka chini. Leo naona kuna vitu vimeongezeka hapa. Bwana wewe jezi umeipata leo nini? Walivyogawa umepata na wewe?
Unajua sio wananchi ni wasafi. Unajua siku zote jezi ya Yanga kwanza ukiivaa hata kama hujaifua leo, yani hata ukienda benki kukopa pesa, jezi yenyewe inajieleza kabisa. Unakopa mkopo benki. Tu unavaa nguo ndugu yangu umegongwa na bodaboda, watu wanajua unavuja damu, kumbe jezi. Tunaona nilivyojitupia na mdoli wangu ukapendeza kama hivyo.
Kwa hiyo hii hujapewa leo na wachezaji, ni umefua tu mwenyewe.
Hapana. Mimi kule nyumbani zipo kama zote. Yaani huaga nachagua, nichukue hii, nichukue hii, nichukue hii. Mimi nyumbani zipo kama zote hizi ndugu yangu. Mwananchi lazima nimeng'alang'ala. Tena na Yanga hii ya mabingwa. Ni mambo ya kung'alang'ala tu.
Tumalize, mnakwenda kutetea ubingwa wenu Mapinduzi Cup kule.
Hata Yaani katika watu ambao nawasubiria kwa hamu kule Mapinduzi Cup, yaani yule Simbilisi siku ile nitamuuliza ile sare siku ile ametoka na shangilia hapa. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukatoka sare? Maana nilibeba kile kikapu siku ile Simbilisi nikamtia mle, lakini kikapu kile kumbe kilikuwa kina matundu. Simbilisi akachoropoka mle kwenye matundu. Kwao kule Mapinduzi Cup naenda na ndoo kule. Nikimkambata yule Simbilisi nikimtia kwenye ndoo nachukua mfuniko nafunga pap atoki. Kwa hiyo yule Simbilisi namtaka kwa hamu.
Simbilisi ni nani huyo?
Si Simba Simbilisi mjanja mjanja. Wao ni hata sasa hivi akishachungulia mechi akiona na kando nne mbio, anasingizia mafua. Kumbe mchezaji anadai pesa. Wao wanadai hela wale. Sasa wewe mtu gani unasema alikuwa anaumwa mafua? Yule bwana Jela alipopata ile goli la kwanza kule wapi kule? Mbona alishangilia mpaka watu wakasema hivi ndio anaumwa mafua, mbona anashangilia ile goli la mapema mapema? Mbona hawa waumwi mafua anadai hela. Haya bwana, wameshuhudia mechi ya nani hawa wakusanya mapato wa Kinondoni hao. Wameenda wamefanya nao biashara KMC. Yule anaitwa mkusanya mapato timu ya Municipal. Wameenda wamekusanya mapato yao kule. Mwisho wa siku ndio ile amekula goli na anakuja kututambishia. Kwa huyu Simbilisi haumwi. Kwa naomba TFF na bodi ya ligi. Wakikimbia mtu kwenye mechi akisingizia mafua, bana timu ina wachezaji wengi. Ipigwe faini. Yule mwenyeji apewe pointi 3, anaonekana cha kubanga cha kubanga huyu. Yaani akichungulia akiona na kandwa mbio. Kwa ndugu yangu sasa hivi nampiga mgogo Ijumaa na waniletee na mwingine. Tunaangalia kama tarehe zitakuwa zinaruhusu. Tukutane kule tulikokwenda Mapinduzi Cup mwaka jana ile. Mpaka dakika 80 90 na kuisha. Baba hatujafungana tukaenda mikwaju ya penalti. Mwisho wa siku mimi nikawa na ukuta wa zege mwenyewe na ukuta makuti. Nikamfumua na ukuta wake wa makuti. Mwisho wa siku waandishi wa habari kama nyinyi mkaja bandarini pale mnamsubiria huyo Simbilisi arudi. Mkatukuta sisi tunatemekana ubingwa tu. Wanamsubiria Simbilisi. Simbilisi kumbe akaja na lile ngalawa lile linafuataga upepo. Akateremkia Bagamoyo kule. Akakodi migari ya mikumbusho akakiteremkia kwao nani pale. Pale wapi pale wanaita nini? Bunju.
Haiwezekani bwana.
Wewe ulimuona yule Simbilisi pale uwanja nani pale hapo hapo bandarini ulimuona? Simbilisi mjanja mjanja alichukua. Na mimi namwambia safari tukimkanda tena akijaribu kuchukua tena ngalawa, unajua siku zote ngalawa hufuata upepo. Sasa wakijaribu kupanda safari hii watajikuta wako Mombasa kule, maana ile inafuataga upepo.
Mimi nikushukuru sana mzee Utopolo.
Bana, tuko pamoja. Yanga hii ya hatari ya Mayele.